Oya, kuwa makini sasa hapo, kuwa makini kusikiliza, maana hapo ndo tunaenda sasa maelekezo namna gani ambavyo unaweza ukaactivate modi zako na namna gani ambavyo inafanyaje inaenda kuplay. Hatua ya kwanza hapo unaenda kucheck kwenye mambo ya nini ya profile. Nabonyeza hapo juu, hapo juu unapoona napoenda kubonyeza hapo, hapo ndo kwenye mambo ya profile. Baada ya kuingiza profile yako, unaenda kugusa hapo. Unaona hapo? Nikishagusa hapo naenda kuchagua hiyo profile ile, maana ikaenda ku activate map ambayo itatumika. Unaibonyeza profile ile, ile profile moja kwa moja itasoma pale juu Woodland sijui 1.4, unaona? Umeona hiyo naigusa hapo tena. Naigusa hiyo pap. Nikishaigusa hapo naigusa gusa mara nyingi ili unielewe. Umeona hapo? Nikishamaliza hapo moja kwa moja naingia kwenye namna ya kuactivate mods zangu. Kwenye namna ya kuactivate naingia hapo kwenye mods manager hapo, naibonyeza. Unaona hizo zote zimesha activatiwa hapo. Namna gani ambavyo unatakiwa uziactivate, naibonyeza hizo, unazirudisha kwenye uhalisia wake wa mwanzo kabisa sasa. Kabla zijaactivatiwa hapo. Ili kuactivate utabonyeza mara mbili. Pap, zina deactivate, zina activate, yani zinakuwa tayari zimesha activatiwa. Lakini hapo mimi nishazi activate hapo, nazirudisha kwenye uhalisia wake ili nikuonyeshe namna gani ambavyo unatakiwa uzi activate. Kuzi activate una double click tu. Ukisha double click hapo mambo yanakuwa baridi baridwa. Yani ukisha double click hapo ndo maana yake umesha nini? Umesha activate. Umeona hizo mods nazigusa hapo, ina maana hiyo hapo, hiyo naigusa. Naigusa na hiyo tena hapo zimeactivatiwa sasa hapo naigusa tena. Unaona? Nazigusa hizo zimeactivatiwa tayari, ready be activated. Umeona hizo? Hizo zimesha activatiwa tayari. Kama zimesha activatiwa tayari, hapo unachotakiwa kukifanya naenda kuconfirm nini changes. Lakini huku sasa kuna vitu huwa vinatokea. Unakuta labda kuna vifaili afu kama CDLC sijui nini hapo kunakuwa kina alama nyekundu. Ili kuitoa hiyo alama nyekundu una double click na yenyewe, una double click, una double click. Kwa faili zote ambazo zinakuwa zina vialama vyekundu una double click tu. Kisha double click, ume double click hapo tayari unaenda kuconfirm zako changes hapo, unabonyeza confirm changes. Hapo kwenye mambo ya to activate mods umemaliza. Umeua. Alafu kinachofuata hapo tunaenda tuna continue game hapo. Umeona? Kwanza ukishazitia zile mods moja kwa moja hadi lugha huku ita change. Ina maana umezitia sahihi. Lugha moja moja ita change. Itatoka kwenye ile Mauarabu yale atakuja kwenye nini? Kwenye Kiingereza huko. Ukishamaliza hapo sasa nakufundisha namna gani ambavyo unaenda kufanyaje kuweka, yani kuchagua hizo gari zako sasa zianze kufanya kazi. Moja kwa moja hapo, kitu cha kwanza ninachoenda kufanya upande huko juu kabisa huko kuna kisehemu naenda kuchagua kinaandikwa truck dealer. Na kibonyeza hicho na kidouble click hicho. Nikisha double click hiyo naenda kufungua hapo. Sasa nitakiwa nichague hapo sehemu hapa hapa hapa. Naenda kwenda kupagusa. Umeona hapo? Hapo ni kama garage hapo. Na pa double click. Unaona? Na double click. Nikisha double click vitatokea huku vimaandishi huku chini huku kulia chini access mode dealer. Nitakiwa nichague access mode dealer hapo. Na double click. Nikisha double click zitaanza zitatokea gari. Unaona hapo? Hapo zitatokea gari sasa hapo. Naenda zangu hapo kwa mfano hiyo nagusa hiyo shabibu hiyo. Na double click hiyo shabibu. Umeona? Niki double click itaniambia ni minye okay hapo. Umeona hapo nitabonyeza okay. Nikishabonyeza okay hapo nitashuka zangu chini hapo. Pameandikwa truck manager hapo nadhani unapaona hapo. Nikibonyeza truck manager hapo moja kwa moja itaniongoza nichague nini. Kwa mfano sasa wewe hapo kwa sababu hujawahi chagua unaweza kukutana na vitu tofauti tofauti. Changes yote utaiona hapa chini utaniambia. Kwa mfano hapo umeona hiyo truck dealer hapo utabonyeza hiyo. Umeona ukibonyeza hiyo utaenda kuna sehemu ameandika tu drive it. Lakini pale nyuma kidogo ambapo wewe patatokea sijui hapo ukishabonyeza drive it moja kwa moja inakupeleka kwenye game. Utabonyeza hapo litaenda kupeleka moja kwa moja kwenye game. Lakini pale sehemu yote ambapo patakuletea kipingamizi utaniambia hapo fresh, tunamaliza chapo tu. Sio na wasiwasi. Sehemu yote pata maana yake hapo ukigusa hapo inaenda moja kwa moja kwa play. Mimi niliweka mode yangu ya usiku hapo. Unaona zote inakuja hivyo usiku sasa hivi. Hapo fresh.